Ndiyo, ya.
Maanake nini?
Yaani kuna kitu chochote kati yenu? Ya.
Kipo manake.
Kipo.
Tutambulishe Mabutu sasa nani yetu watu wamjue.
Kiufupi ni shemeji yao. Ni mpenzi wangu au ni mchumba wangu. Ya.
Tulishawahi kufanya mahojiano na wewe na ulishawahi kuniambia kwamba kwenye tamthilia ya Dunia ama kwenye kambi ya Baba Asma nina mtu wangu, lakini muda ukifika nitaweza kuambia. Bila shaka ni muda sahihi, sio?
Ndiyo.
Kuna jambo lolote ambalo lishafanyika kifamilia ndio maana unasema ni mchumba wangu, si ndio? Ndoa lini? Lini ndoa?
Nahisi mwakani Mungu akipenda. Huu mwaka uko vizuri kidogo, ila mwakani Mungu akipenda, tunachinja mbuzi.
Mabutu, kuna ukweli juu ya hili kwamba yeye anasema kwamba Mabutu ndio shemeji. Watazamaji walifahamu hili kuanzia leo ndo tumeifungua hii exclusive kwamba Sibomana wake ni Mabutu. Ni kweli?
Ya, ni kweli na kama alivyoongea mwenyewe ya, maana mpaka hadi mwanamke anaongea basi kuna ukweli zaidi. Unajua sisi wanaume huwa hatupendi sana kuongea kwa sababu tunaweza tukaficha ficha, lakini wanawake huwa wamenyooka. Kwa mwanamke akikwambia jambo ni sahihi. Ya.
Kama ikitokea mtu akapita kwa kule akiwatazama hivi anasema hawa hawana mahusiano. Unajua kwa nini?
Ya.
Vile ambavyo mmekaa kama vile watu ambao mnaogopana. Mpige kiwiko hivi kama kimgonga fulani hivi. Mpige mkono hivi. Namna hiyo. Kitu gani ambacho kimekuvutia kwa Sibo?
Unajua kila mwanaume anapenda tabia au mwenendo mzima wa mwanamke ambaye anamhitaji. Lakini pia mimi siwezi kusema ni uzuri wala ustar kwa sababu Sibo nipo naye kabla hata hajawa star. Nipo naye. Lakini pia mimi nina vitu vyangu ambavyo napenda kwa mwanamke. Mwanamke ambaye akiniridhisha mimi kwenye vitu ambavyo naviona yes ipo sahihi, basi nakuwa naye. Ndio maana nimeweza kuwa na Sibo kwa sababu nimemuona ana vitu ambavyo mimi navitaka na ana malengo ambayo mimi nayatarajia kutoka kwa mwanamke. Yeah.
Mahusiano yenu yalianza lini? Au mna muda gani mpo kwenye mahusiano?
Kiukweli tuna muda sasa hivi tunafunga mwaka. I think bado mwezi mmoja au miwili tufunge mwaka.
Aha.
Yeah.
Sibo, nani ambaye alimfuata mwenzake kumwambia kwamba what if kama tukiwa kwenye mahusiano kati ya wewe au Mabutu?
Kwa kweli nisiwe muongo. Yeye ndo alinifuata. Ujue the way mimi lifestyle ambayo nilikuwa naishi kidogo wanaume walikuwa wananiogopa. Kwa hata ile nguvu ya kumfuata mwanaume nianze kumapproach, kwa kweli hicho ni hiyo tradition mimi sina. Ni yeye, na sio kwamba ni siku moja amesugua, amepambana kumapproach Muha sio kitu kidogo. So yeye ndo alianza kuniapproach, nikamzungusha, nikamzungusha, nikamweka kwenye vipimo, nilivyoona ya ana future, kwa hiyo nikamkubalia. Ya.
Ilikuwa ni rahisi ama ngumu kiasi gani wewe kumkubalia Mabutu? Najua kuna wengi kama vile ambavyo wewe ulivyosema.
Imechukua muda kwa sababu unajua wanasema mtu hajajiwi kwa muonekano kilicho ndani. Sasa ujue kidogo mimi mazingira niliyokulia ni ya mkoani mkoani. Kwa hiyo sio rahisi kumuona hawa vijana wa Dar alafu the way yuko hivi na Mabutu, kuna pigo fulani unaona huyu mtu mbona kama bisho, lakini kumbe nani yuko fresh. Kwa hiyo nikamkatalia ila mimi ninampima. Yaani nimemkatalia ila mimi ninamuangalia. Hajachoka, yani amefuatia mpaka uishe kuona mtu anadhalilishwa kwenye watu, lakini mtu bado anafukuzia. Umeona? Kwa hiyo nikamstopisha kwanza kwa muda nimuangalie, nilipoona amekaza, nikamuangalia na future gani. Yakaanza mwezi mpaka saizi tunaingia mwaka. Almost tunafunga mwaka. Usi mwezi wa 10 tunafunga mwaka ya.
Mabutu, the way ambavyo Sibo anaigiza, kuna namna fulani hivi, kuna sini zile za mahusiano, za mapenzi. Natamani nifahamu kutoka kwako. Kuna namna yote ambayo inakukata hivi, kuna namna yote ambayo unarudi nyuma kwenye mahusiano yako unaona da, kama naibiwa fulani hivi, kuna mzee wangu mle ndani, mzee wa bakora.
Hapana, unajua kwanza vizuri kwamba nafanya naye kazi pamoja, lakini pia hainikati kwa sababu mimi sijamfuata Sibo kwa lengo labda la kumharibia future, ila kwa zidi kutengeneza future zaidi. Lakini pia mimi napenda uhuru wa mtu. Ya, nimemwacha huru kwa sababu pia wote tupo kwenye sanaa. Leo hii nikianza kusema kwamba imenikata kwake, kesho pia mimi nashuti na je, yeye itakuwaje? Kwa hiyo mimi nambeba kwanza mtu Mfano mimi nikimchukulia jambo hili, yeye atanichukuliaje? Yeah.
Sawa, tuanze na kitu kizuri. Sibo, kitu gani ambacho kizuri umekipenda kutoka kwa Mabutu? Yaani kitu ambacho kimekufanya sijui niseme, unanielewa? Yaani kuingia kwenye mahusiano na kitu fulani hivi kizuri.
First kabisa ana vitu vyangu. Ya, kila mtu ana vitu ambavyo anavipenda kwa mwanaume. Mimi napenda wanaume weusi, warefu, zeni wale wenye tabia fulani, yani mwanaume fulani sio mtu wa Mungu sana, hiyo nayo inakata. Yani yule mtu ambaye anaelewa ni nini anakifanya, amenyooka, ni mvulana ambaye anajitambua, anaelewa mimi ni nani, natakiwa nifanye nini, huu ni wakati gani, wakati wa kucheka asinune, wakati wa kununa anune, hivyo ya.
Mabutu, kitu gani kizuri ambacho umekipenda kutoka kwa Sibo?
Kiukweli mimi nilichokipenda kwa Sibo ni mwanamke msikivu, lakini pia ni mwanamke ambaye yani unajua sometimes sisi wanaume huwa tunachoka akili, eh? Tunafikiria mambo makubwa, mambo mengi sana, lakini Sibo ni mtu ambaye yuko bega na bega kwa mimi kwenye ushauri. Bwana, unaonaje tufanye hivi, tufanye hivi? Ya, yani nikaona kweli huyu tunaweza tukaenda. Ya.
Kama ingekuwa Sibo hayupo hapa tunafanya interview mimi na wewe, ningekuuliza kitu gani ambacho ungetamani Sibo abadilike? Muda huu anasikia hapa, walau kana kitu ambacho huenda ni kibaya ama unahisi kwamba kwa hiki huenda kikaleta dosari kwenye mahusiano yetu, ama unahisi hiki sio kizuri kwenye jamii. Kitu gani ambacho unatamani Sibo abadilike?
Kiukweli sio kitu abadilike, ila ni kitu apunguze. Kitu ambacho anatakiwa apunguze, lakini nimeshaelewa. Unajua kabila pia au familia huwa inatengeneza mtu kwa design tofauti tofauti. Mimi nimelelewa kivyangu, naye kalelewa kivyake. Sio kwamba kila kitu atavifuata ambavyo mimi navitaka. Ya, unajua Waha tena walivyokuwa wabishi. Unaweza kumuelekeza jambo hili mpaka hadi sasa ushaliona kwamba hili ni la ukweli, alafu ukishakaa kimya ameshajibu vibaya, alafu baadaye ndo anarudi, bwana ni kweli. Ya, yani kwenye ubishi ana kiubishi fulani hivi. Ya.
Sibo tunasemaje na nini ambacho abadilike kidogo?
Ya.
Yeye kama wewe una ubishi fulani hivi.
Kwa kweli siwe muongo, kwa yeye nilivyomkuta mpaka sasa hivi alipo, tuseme ame improve sana. Kitu ambacho naweza nikamwambia aongeze apunguze, hamna. Yaani anachotakiwa kuongeza ni kunipenda, kwa sababu kama mimi nimeacha kila kitu, sasa hata ukituma sijui nini, mitandao yangu yote nimeunganisha na yeye. Ukini DM
Twende taratibu. Hii twende taratibu. Mtu akikuDM
anaona yeye. Kwa hivyo, kwa ni mtu ambaye nimeacha kila kitu. Mimi sipendi mambo mengi. Kwa ni
mzee wangu, hii ni kweli kwamba sasa hivi mtu tukim-DM Sibomana taarifa inaanzia kwako.
Ya, kwa sababu pia mimi nasemaga siku zote mtu mwenye mapenzi ya kweli huwa anakuweka wazi kila kitu, na sisi ni wasanii. Sio yeye tu ambaye amenipa mimi account. Yaani account kama tumebadilishana, kwa sababu account yangu pia naiona yeye na mimi account yake naiona mimi. Lengo ni kuto kutengeneza convo yoyote ambayo itatokea tukaja tukaharibu mahusiano yetu, kwa sababu sisi ni wasanii. Kesho na kesho kutwa labda media au labda kitu tofauti kikamchafua Sibo, kikiwa kawaida mimi nipo ndani naelewa, kwa sababu mitandao ninayo mimi na naishi naye. Kwa hiyo haiwezi ikaingia, lakini ikiwa mitandao anayo yeye na kila kitu anakifanya tu yeye kama yeye, mimi kwangu itaniuliza maswali mengi sana. Je, ni kweli au si kweli? Yeah.
Tumalizie. Huyu ni kwa sasa hivi hapa Sibo walau ana kajina jina kulinganisha na wewe kwa hii tamthilia ambayo ameshoot sasa hivi. Kuna moment fulani isha kutokea siku moja hivi, kuna mtu alituma message pa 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 ili kukata hadi ukasema da, mbona kama penzi langu linaenda kufa hivi. Isha kutokea hiyo.
Ya, huwa inatokea kwa sababu mimi na slogan moja kwenye maisha yangu. Mimi simkatazi mtu kumpenda mtu, lakini mimi nachodili ni yule ambaye nampenda mimi, kama akidili na yule mtu ambaye amemDM. Kwa sababu yeye kuDMiwa na watu wanamDM sana. Watu wanamDM sana, lakini pia mimi naona na SMS nyingi za kumtongoza, lakini naelewa. Naelewa kwa sababu kila mwanaume akiliona tunda juu ya mti lazima alichume bwana. Na hawa ni matunda, ni maua yetu. Kwa hiyo lazima yani watu wawafate. Yeah.
Hebu tazama kamera alafu waambie sasa, ndugu zangu mnaotuma meseji kwa Sibo naziona, alafu mimi ndo kila kitu yeye. Tazama kamera.
Wewe unanichonganisha.
Kwa nini usijiamini? Si mali yako.
Sawa sawa. Bwana, mimi kwa jina naitwa Mabutu na mimi pia ni kama meneja ambaye msaidizi, maana meneja mkuu ni Baba Asma mwenyewe. Lakini pia mimi katika mitandao yote ya Sibomana kuanzia Facebook, Instagram, TikTok, yote ambayo anayoitumia mimi ninayo mimi. Kwa hiyo wewe kijana, wewe baba, wewe mwanaume yote unayetuma DM kwa ajili ya kumtongoza Sibo, jua mimi nakuangalia na ninakuona.
Yangu haipo huko.
Yawezekana ikawa yako lakini pia sijajua jina.
Sibo, tumalizie. Walau na wewe sasa watu waambie sasa hivi bwana nipo committed kwamba mimi ni mtu fulani. Usumbufu. Unajua sisi wanaume tuna mambo mengi. Usumbufu jamani, punguzeni jamani, mtaniharibia ndoa yangu. Waambie watu. Mimi ni Mama Butu. Sibo nikufundishe.
Kashaongea baba.
Maliza wewe.
Ni hivyo tu, labda mtu adie mambo ya kazi unauliza, unajua kuna yule anakuambia dada nataka kufanya sanaa, unamjibu tu fanya hiki, una simu kubwa, hebu jaribu kufanya contact hivyo. Kuna sio wote hatuwezi kupuuza DM kwa sababu kuna wengine anauliza vitu vya maana. So kwa wale ambao wanakuja kuapproach, mimi sipo single. Na
Mahusiano yenu lakini hayaingiliani na kazi wala hayaharibu chochote.
hapana. Yani muda wa kazi ni kazi, mahusiano ni mahusiano. Mahusiano hayaingii kwenye kazi na kazi haingii kwenye mahusiano. Yeah.
Baba Asma kama bosi director amelibariki hilo.
Yeah. Kalibariki na anajua kwa sababu sisi tumeanzia kambini, tumekaa kambini kwa maana hiyo mpaka tunatoka kambini, anajua hawa ni wanangu na alisha bless na mpaka tunafanya hizo process za kwenda nyumbani. It means